Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-ikhwa, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu na wale wote mnaosikiliza, tumeangalia maeneo yetu mawili yanayojitokeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanayoupa utukufu mwezi wa Ramadhani, na tukasema maeneo hayo mawili, moja ni kushuka Qur'ani ambayo kazi yake ni mwongozo, na la pili ni kufaradhishwa kufunga katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Kazi ya Ramadhani, kazi ya Qur'ani ilikuwa ni kuleta mwongozo kwa wanadamu. Kazi ya saumu ilikuwa ni kutengeneza nafsi ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kuitengeneza jamii. Na tukaona ziko faida na fadhila mbalimbali zilizopo katika Ramadhani. Miongoni mwa faida ziko faida za kiroho, ziko faida za kijamii, ziko faida za kiafya ambazo Muislamu ananufaika nazo. Na tukaonyesha kuna miiko ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifundisha katika Qur'an, katika hadithi, kupitia hadithi zake na sunna zake, miiko ambayo inaweza kukufanya usiweze kufikia katika mafanikio ya kukamilisha lengo la saumu utakayofunga. Na tumeambizana mara kadhaa kwamba kutofikia lengo kwa lolote, sio saumu tu, kutofikia kwa lengo la lolote lile ni sawa na kuwa jambo hilo halijafanyika. Kwa hivyo saumu lengo lake ni kumpa mtu takwa, jambo la msingi sana katika maisha yake kila siku, na tukajaribu kuifafanua takwa kwa urahisi ili uweze kuitafsiri kwenye maisha yako ya kila siku. Ni kujiweka tabia ya kupenda kila jambo zuri na kulichukia kila jambo baya. Haya ni mambo ya msingi sana, na tukasema ili kufikia mafanikio ya namna hiyo, ilikuwa vizuri saumu kuijua vizuri, kuijua nguzo zake, kuijua na suna zake, ili kuweza kupata fadhila zake. Tukasema katika nguzo za saumu ni mambo mawili makubwa, an-niyatu wal-imsak, ni kuleta nia. Hilo ni jambo la kwanza la nguzo katika saumu. Kama Mtume Muhammad amesema, innamal a'malu binniyati, jambo lolote bila ya nia haliwezi kuthibiti. Lakini undani wa kusema nia, maana yake ni mtu kuwa na azma kamili ya kulifanya jambo kwa namna inavyotakiwa. Ukishatia nia kulifanya jambo, hatukutegemei tena ulibabaishe, halitegemei tena usijue namna linavyofanyika. Kutia nia ni jambo linalokulazimisha kulijua unalotaka kulifanya kwa ukamilifu na kulitimiza kwa namna unavyotaka. Hii ndiyo tafsiri ya kuwa na nia kwenye jambo. Ukiwa na nia jambo, kama tunavyoambiwa, inna Allaha yuhibbu rajula idha amila shay'an an yutqina fihi, Mwenyezi Mungu humpenda mtu anapofanya jambo anakuwa makini katika jambo hilo, anakuwa anachukua umakini. Sasa nia ni maandalizi ya kuchukua umakini wa kulifanya jambo. Nia maana yake jambo unalolifanya umelikubali na umeridhika na utalifanya kwa ukamilifu. Mtu mwenye nia hatumtegemei kumuona anafanya jambo kwa ubabaishaji. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana katika saumu. Jambo la kwanza ni nia, ili imfanye mwanadamu aingie katika ibada hiyo akijua taratibu, miiko yote na anaizingatia, ili mwisho wa siku takwa iliyokusudiwa awe ameipata. Na jambo la pili linalofuata katika nguzo ni kule kujizuia. Dhana ya kujizuia lazima iwepo. Ujizuie kweli katika maana ya kule kujizuia. Utajizuia kula, utajizuia kunywa, utajizuia matamanio, utajizuia vyote vinavyofunguza na mwingiliano wa wanawake kutoka jua linachomoza mpaka kutoka alfajiri linachomoza mpaka jua linazama. Dhana ya kujizuia lazima iwepo hapo, na nalo ni jambo la muhimu, ni jambo la muhimu katika kujizuia huku ili kuweza kufanikisha hayo. Usipoweza kujizuia katika hiyo, basi utakuwa umeshindwa kutimiza wajibu wake. Na ndio maana katika sheria inaonyesha kwamba, na kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikitokea mtu amekula au amekunywa kwa bahati mbaya katika kipindi cha saumu, sio kwa nia yake kufanya hivyo, huyu hana wajibu wala halazimiki kuanza upya saumu yake.
Hilo litakuwa ni jambo la bahati mbaya, limepita, saumu yake iko pale pale, na hata kuwa na wajibu wa kulipa siku hiyo, muda wa kuwa jambo hilo alilifanya kwa bahati mbaya, sio kwa makusudio. Kinachozingatiwa hapo ni kwa makusudio. Ukifanya jambo kwa makusudio, ukala, ukanywa, ukaingia kwenye matamanio, saumu yako inabatilika. Lakini ikitokea imefanyika hayo kwa bahati mbaya, basi saumu yako itaendelea na hutakuwa na wajibu wa kulipa saumu hiyo. Haya ni katika msingi ya kujizuia kwa namna inavyotakiwa na sheria. Kama tulivyosema, ibada yote lazima ifikiwe lengo. Saumu nayo inawajibika kufikiwa lengo na ina vigezo vyake mbalimbali unavyoweza kuvipima. Kwa lengo lililokusudiwa na somo linalopatikana kwa saumu. Miongoni mwa somo linalopatikana katika faida za saumu ni kumfahamisha na kumjulisha mwenye kufunga halul fuqara wal masakin, ni kujua hali walionayo mafakiri na maskini, hali walizonazo mafakiri na masikini katika ukosefu wa chakula. Saumu ni somo linalomsaidia aliye na uwezo kujua hali za mafakiri na masikini wanazokumbana nazo katika ukosefu wa chakula, wanapambana na ugumu wa namna gani, ili kumwandaa yeye awe tayari kutoa msaada kwa mafakiri na masikini, akijua uzito wa tatizo wa jambo linalowakabili la ukosefu wa chakula, darasa alilolipata wakati yeye kafunga. Ndiyo maana katika kuhitimisha saumu ikafaradhishwa kwa wote wanaokufunga kutoa kitu kinachoitwa zakatul fitri. Kutoa zakatul fitri. Hichi kwa upande fulani ni kama kipimo cha kuona mwenye kufunga amefikia malengo yaliyokusudiwa. Je, anajua kwamba wako mafakiri na maskini wanaotatizika kwa tatizo la chakula, na kwa sababu sasa Ramadhani inakwenda mwisho, utakuja wakati hali ile itawakumba maskini na mafakiri, na hasa kufurahi katika siku ya Idi. Kulingana na historia, mpendwa mtazamaji, kulingana na historia huko nyuma, kama ulipata kunisikia, ulipata kumsikia shaka yote, au ulipata darasa la namna yote, kwamba historia inaonyesha faradhi ya kwanza ya Ramadhani ilikuwa mwaka wa 15 wa utume au mwaka wa pili wa Hijra. Ndio faradhi ya kwanza ya Ramadhani ilifanyika. Katika kipindi hicho ndicho kipindi ambacho Waislamu walipigana vita vya Badri. Katika kipindi hicho ndipo kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa ruhusa kwa Waislamu kujitetea katika mapambano ya vita pale wanaposhambuliwa. Katika kipindi hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapasishia Waislamu kwa ufafanuzi na uchambuzi juu ya zaka ya mali. Wanachuoni wanasema habari ya zaka imekuwepo toka kipindi cha Maka, lakini ilikuwa haikuwekewa nisabu, haikuwekewa mali zinazohusika, lakini ilikuwa ni utu na uchamungu wa mtu unaweza kumfanya atoe alicho chake kuwapa wengine. Lakini mwaka wa pili wa Hijra ndio mipaka ya nisabu ilipowekwa, mali zilitajwa na kuelezwa masharti na taratibu za kutoa zaka. Haya yote yaliyotokea katika kipindi hicho. Katika kipindi hicho, maana yake siku ya Idi ilipofika, Waislamu walisherekea kwa pamoja kwa mambo mengi sana. Walisherekea kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hawasherekei kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekwisha. Wanasherekea kwa sababu wameingia katika kipindi cha malipo aliyoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema Mtume Muhammad, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo ya Mwenyezi Mungu anasamehewa madhambi yaliyopita. Siku ya Idi ni kipindi cha kufurahia kile alichokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kupata msamaha. Leo ndiyo siku yake kimekamilika. Ilikuwa ni siku ya furaha ya namna hiyo. Lakini furaha nyingine ilikuwa alhamdulillah, Waislamu walifurahia na kupongezana juu ya ushindi waliopata katika vita vya Badri. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwao, na vile vile Waislamu wanafurahia kwamba siku hiyo ni kipimo, siku ya kujipima. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuonyeshe kipimo cha huruma na mapenzi baina yetu pale alipotutaka kutoa zakatul fitri. Kutoa zakatul fitri itakawawezesha walionacho kuwapa walionacho, wasionacho. Na kipimo cha utajiri wa zakatul fitri sio nisabu ya zakatul mali, hapana. Kipimo hichi ni kumiliki chakula cha siku moja chako wewe na familia yako. Chakula cha siku moja cha ile siku ya Idi chako wewe na familia yako. Kinachozidi baada ya hapo wewe ni tajiri, unaotakiwa kutoa zakatul fitri kuwapa wengine. Na sheria ikataka kila aliyefunga ana wajibu wa kutoa zakatul fitri, na atamtolea kila aliye chini ya ulezi wake. Kila aliyefunga anawajibika kutoa zakatul fitri na atamtolea kila aliye chini ya umiliki wake. Hata kama mtoto kazaliwa leo asubuhi, jioni mwezi ukaandama, siku ya Idi unatakiwa mtolee zakatul fitri. Usiulize kwani alifunga, kwani ana makosa gani? Hapana, hichi ni kipimo cha kuonyesha saumu ilikuwa na lenga la kuchimbua huruma yako kwa wenzio. Je, hilo jambo umeliona na unaliona mpaka sasa? Je, uko tayari kwa ziada ya ulichonacho kuwapa watu wengine? Itambulike, wanaoweza kutoa daima duniani huwa ni wachache, na wanaohitaji kupewa daima duniani huwa wengi. Kwa hivyo wenye kutoa wakijilimiti, mimi natoa kwa ajili yangu tu, maana yake watakaopewa wengi watatatizika, kwa sababu haja ni kubwa zaidi kuliko msaada unaokwenda kwao. Kwa hivyo wenye uwezo wakatakiwa na sheria wawatolee zakatul fitri kila walio chini yao, bila ya kujali walifunga au hawakufunga. Muda wa kuwa tu mtu huyo yuko chini ya ulezi wako, kama ni mume ni kuanzia mkeo na watoto wako na wote wanaokutegemea hapo nyumbani, utalazimika kuwatolea zakatul fitri. Hii ni kupanua uwanja na wigo wa kuwafikia wahitaji kwa kiwango kikubwa. Lakini pia ikapendekezwa pia tuwajengee heshima na hadhi wenzetu, wazazi wenzetu, katika kuwasaidia au katika kuwapa hii zakatul fitri. Isitokee mtu anampelekea mtu nyumbani kwake zakatul fitri mpaka familia yake inaona kwamba la, tumeletewa zakatul fitri. Mjengee hadhi na heshima mwenzio, mpe kwa adabu na nidhamu, kwa sababu ukumbuke hiyo ziada uliyoipata kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu ipo haki ya wanaomba na wanaojizuia. Kwa hivyo tafuta njia nzuri na nidhamu ya kumsaidia mwenzio. Inshallah tutaiangalia zoezi hilo kadri Allah atakavyotuwezesha. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.